Wanasema msimu huu wanarejesha ufalme, wanarejesha ufalme.
Sawa, ni imani yao hiyo. Lakini mimi ninavyoona bado wasubirie msimu unaokuja huu, watengeneze timu yao, kwenye mapungufu wapunguze, waingize maingizo mapya. Baada ya miaka miwili au mwaka mmoja na nusu mbele itakuwa inatisha ile.
Wametengeneza bilioni 7.
Sio tatizo hiyo, hesabu ya namba. Mamelodi walikuwa na kikosi cha bilioni 80.
Bilioni 90.
Bilioni 90. Lakini angalia kilichotokea.
Sio mchezo.
Mpaka msaada ndio akaenda.
Msaada.
Msaada wa mwamuzi.
Sio kwamba ni uwezo.
Yaani sisi tumetolewa na mwamuzi pale.
Si ilikuwa ni kupiga penalti, kwani kuna mtu aliambiwa paishe penalti?
Penalti
Na penalti ilikuwa ni msaada.
Penalti ni tukio la mwisho. Sasa inawezekana akawa sio mzuri kwenye penalti, lakini ndani ya dakika 90 ukawa mzuri zaidi.
Sawa, kwenye dakika 90 umeshindwa. Ni penalti, kwamba na penalti ni msaada kupaisha.
Tayari ushatudhoofisha, unafanyaje unafikiri?
Ukizofishwa ndio unapaisha.
Inatokea.
Kwa ukizofishwa unapaisha penalti.
Inatokea kabisa.
Bwana umenipa bonge moja la story ya Sunday Manara. Nikirudi hapa mimi nitakutafuta.
Yaani nitafute tena kwa mara nyingine.
Ungenipa kidogo na Kitwana Manara. Na Kasim Manara.
Kitwana Kasim, lakini mzee Sunday zaidi. Huyo mtu achana naye bwana.
Bwana, wanakufahamu kwa jina gani? Jitambulishe tena.
Naitwa Saidi Idi Ngota.
Saidi Idi Ngota.
Yes.